Haya, asante sana, asante sana. Sijui kama mmejua kwa nini nimesema Yesu niongeze imani. Mnajua kwa nini nimesema hivyo? Kama kuna mtu wa imani, yeah, if there is a man of faith, is our president. A man of, mtu wa imani. Wakati aliapishwa kuwa president, alisema Kenya tutakuwa na affordable houses. Wengine wetu tukaona kama ni ndoto. Iko ama haiko? Iko ama haiko? Yesu nyongerera wĩtĩkio. Yesu nyongerera. Haya, jambo la pili akasema tutajengewa soko. Inajengwa haijengwi? Yesu nyongerera. Akatuletea SHA. Akatuletea. Watu wengine wakanungunika wakasema haifanyi, lakini ni kwa kuwa hawajagojeka. Wale wamegojeka wanajua SHA ni kusema nini. Sisi tukiwa hatujui, Trump kutoka Amerika akaitabua, akamuita president wa kunywe chai waongelee mambo ya SHA. Yesu nyongerera. Yesu nyongerera. Yesu nyongerera. Kwa hivyo kama kuna mtu mwenye imani ni president wetu. Basi kwa wakati huu nataka kumuita mwisho, mtu wa mwisho ambaye atatuongeleshea kidogo, naye ni yule atakaye represent our youth leader. Our youth leader Pauline Waithera, yule amesimamia wana youth wote katika hii kanisa letu. Pauline Waithera, karibu sana.
My Archbishop, the House of Clergy, Your Excellency, the President of Kenya, and all the congregation. Praise God. Praise God. Wanarika mko? Can I see you? Mko? Your Excellency, on behalf of the youth, I wish to express our sincere appreciation for your continued commitment to the empowerment of young people across Kenya. Your leadership has demonstrated a clear focus of creating opportunities that enable the youth to participate meaningfully in the national development. We particularly commend the Affordable Housing Program. Wanarika, Affordable Housing Program imetusaidia. Si ime create job opportunities. Thank you so much, Mr. President, for that. We also appreciate for the expansion of ICT hubs across Kenya, across the country. These hubs have equipped young people with essential digital skills, enhanced access to online work opportunities, and provided spaces for innovation and creativity. Thank you so much. Your Excellency, we humbly request for continued support in Kenya, in key areas that are critical youth empowerment. These include the affordable housing projects to further increase youth employment, the establishment of additional ICT.